Haleluya. Ibada ya leo Bwana akaniambia ni ibada ya mafuta ya ongezeko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati wowote mwanadamu anapotaka kupanua hema yake katika maisha yake, kwa mfano anataka kuongezeka kiuchumi, kielimu, kimahusiano, si kitu lele mama, si kitu rahisi rahisi.
Ndio.
Unapotaka kuongezeka eneo lolote la maisha yako, lazima umuhusishe Mungu
Yes, amina.
aliye chanzo cha ongezeko la mwanadamu. Maana ongezeko ni vita.
Ndio.
Watu hawafurahi kuona mambo yako yako vizuri, uchumi wako unaenda vizuri, unasoma unafaulu, biashara inaendelea. Wengine hawafurahi. Hiyo ni vita. Ndio maana leo nitakupaka mafuta ya ongezeko.
Ndio mama. Yes, amina.
Yoyote anayepambana na wewe hatakuweza.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina mama.
Shetani hapambani na mtu yoyote. Shetani anapambana na mtu mwenye kitu.
Ndio mama.
Sio mjinga kiasi hicho. Yaani apigane tu, yaani aamshe tu vita. Hapana, anaangalia mtu huyu ni nani, kwani napambana naye ana kitu gani?
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kama hauna vita, hauna mahali unaenda.
Yes.
Kama hauna vita yoyote chini ya hili jua, hauna kwenye unaenda.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes, amina.
Unahitaji adui mmoja ili upokee muujiza wako.
Yes.
Baada ya ibada hii, tafuta adui japo mmoja tu.
Ndio.
Mmoja tu, ili akusogeze kwenye muujiza wako.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, glory.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Daudi alikuwa na kitu. Alivyoonekana na kitu, akatupwa porini. Wakafikiri kile kitu kitakufa. Lakini katikati ya pori akaua simba, akaua dubu.
Ndio.
Hata ukitupa kwenye shimo, kama una kitu fulani kitatokea humo humo shimoni.
Yes mama.
Kitachipua kama uyoga.
Ndio.
Maana hicho kitu sio chako, ni cha kiungu, kitachipuka.
Ndio mama.
Haijalishi miaka 10, haijalishi miaka 8, haijalishi miaka 9, ipo siku kitachipuka.
Ndio. Yes. Hey. Ipo.
Na hiyo siku naiona kabisa ni leo.
Hey, leo tayari.
Nasema ni leo.
Tayari mama.
Nasema ni leo.
Leo leo.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.